Zay, I like the way you dance, yani kama minado unavyoroli ukishake your body, you my sweet tomato. Yes, what a two maniga. Ni Dalma Boy hapa in the house, nipo kwenye mic za Eladi TV. So keep watching.
Yes, Bro Snitch again from Eladi TV. Leo niko sehemu moja hivi amazing sana, niko naye Dalma Boy. Nitakwenda kupiga naye story kuhusiana na kile ambacho tunakisikia kina trend kuhusiana na muziki wake, pia na kile ambacho aliachia ngoma hivi karibuni na mpaka leo tunaona ina trend. Ngoja tuanze kwa salamu afu mengine atafuata. Brother, mambo vipi?
That's shwari.
Inakuwaje labda?
Baridi.
Ndio. Niseme hongera sana kwa kichupa ambacho umekiachia na mpaka sasa hivi kina trend.
Yeah, asante sana.
Ndio. Labda kichupa kile labda kwa watu ambao labda wanakufuatilia wanaweza kukipata kwenye mitandao, kwenye akaunti gani labda?
Zipo all digital platform, yani nani digital zote nyimbo zangu zipo huko ya.
Ndio. Ndio. Labda majina, unajua tu wasanii tunakuwa na majina mengi mengi, labda akiingia YouTube muda huu anaweza kaiona kwenye akaunti gani labda majina.
Ya mimi waga natumia akaunti moja tu, Dalma Boy Official, hiyo hiyo. Ya.
Dalma Boy Official. Niseme hapa kwetu tuna wasanii wengi hivi, ni wasanii wapi ambao unaona wanafanya kidogo afadhali?
Wanaofanya afadhali na wapo wengi wanafanya vizuri. Ya, wanafanya vizuri.
Ndio. Ndio.
Yeah.
Ni yupi kati ya wale wasanii ambao ni magwiji wa hapa kwetu, yani makongwe wale walianza muda mrefu, unaona wanaendelea kufanya kama vile inavyotakiwa?
Oh, makongwe wanaendelea kufanya inavyotakiwa.
Ndio.
Wapo wengi.
Ndio, kama kina nani?
Makongwe wanaofanya vizuri kama akina P-Boy, I think ni malegend wale.
Ndio.
Hey, wanafanya vizuri.
Ndio. Hivi kwa hapa kwetu kwa marapa labda ukipewa tunzo sasa unampa nani labda?
Rapper.
Ndio.
Kwa kipindi hiki au labda rapper ambaye mimi namuona misimu yupo.
Ndio, kwa kipindi hiki hapa sasa.
Na sasa kwa bahati mbaya mimi sifuatilii sana muziki wa marapa wa hapa.
Ndio.
Eh.
Lakini unawasikiaga sikiaga.
Nasikia ila mimi kuna rapa naimjua toka before, lakini hao wengine wanaokuja kuja nikisikia sauti yao siwezi kumuelewa huyu ni nani, si kumtofautisha na kwa ndo hivyo. Labda naweza nikamuelewa ila jina nikaa ndo hivyo si nani.
Ndio.
Yeah.
Kati ya wale ambao unawafahamu labda yupi ambaye unamuona anafanya vizuri? Kwa wale wa zamani sasa wale.
Ah, Stoneways.
Stone Wizi.
Yeah.
Na muziki wa hapa kwetu naona kama afanyi kama inavyotakiwa, labda ushapata muda labda kumshauri wewe kama msanii mwenzake.
Unajua bro, muziki unaendana na time, sawa?
Ndio.
Yeah. Yaonekana kuna time zake bado amezitarget upande mwingine.
Ndio.
Yeah, hivyo. Ila naamini muziki unaendana na time tu.
Ndio.
Yeah.
Hivi karibuni ulikuwa umetoka kidogo. Labda tutegemee nini ambacho ulikuwa umeenda kukifanya kule, labda tulikuwa hatujui umeenda kufanya nini?
Yeah, of course mimi nimetoka na natoka sana tu kwa sababu kuna connection nyingi ambazo bado ni private.
Ndio.
Haziwezi zikawa public kwa sasa hivi kuwa out.
Ndio.
Yeah, ila muda ukifika watu watajua nilikuwa naishi huko au nakaa huko, natoka nafanya kitu gani, watu watajua tu.
Ndio.
Yeah.
Hivi labda kwenye safari ya muziki wako wewe, kuna changamoto gani ambayo hutokaa uisahau labda maishani mwako?
Ah, changamoto ni nyingi bro. Sasa yani sijui nitakwambia changamoto hivi maana ni nyingi sana.
Ndio. Moja kati ya zile ambazo huwezi ukaisahau, yani mpaka ufe utakuwa unaikumbukaga tu.
Ah. Sasa hiyo changamoto hebu hilo swali tutalirudilia, tuendelee.
Ndio.
Tutalirudia.
Okay. Ngoja mimi labda nikuchonganishe tu na mmoja kati ya hao ambao wanafanya kazi mpaka muda huu. Kuna hapa kwetu kuna Rich Kelo na kuna Special Boy, nafikiri unawafahamu vizuri.
Yeah, nafahamu.
Kwenye mziki wao labda tuongelee, unaonaje wanafanyaje labda?
Muziki wao uko vizuri na wote wanafanya vizuri, napenda sana.
Ndio.
Yeah, napenda.
Ndio. Labda sasa leo tunakupa tunzo sasa, wewe kama Dalma Boy, umpe mmoja kati ya wale ambao tumewataja, unampa nani?
Ah, uchonganishi sasa. Oh, uchonganishi huo. Ah, kwa hapo mimi mwenyewe si Anatakiwa toke mmoja.
Ndio, mmoja tu anatakiwa atoke kati ya wale wawili ambao tumewataja.
Sasa itategemeana na wapambanisha kwa nani wakiwa kipengele kwenye vipengele gani sasa.
Ndio. Kwenye nyimbo zao, wewe unaona nyimbo zao na the way wana perform labda kwenye sherehe, kitu kama hicho.
Of course kwa wote mimi naona wote wako sawa, ni the same kabisa. Yani hawajatofautiana.
Ndio.
So kwa kusema kwamba nimchague mtu, labda majaji ndo watalijua hilo, mimi sio jaji.
Okay, vizuri sana. Na labda wakati unamuona P-Boy ana perform labda kuna siku labda ushawahi kumshauri kuhusiana na muziki ama ashawahi kukushauri kuhusiana na muziki?
P-Boy ni blaza.
Ndio.
Yeah, ni mtu ambaye tupo pamoja sana kwa muda mwingi. Tunawasiliana hata kuchati nini, kuongea nini fresh.
Ndio.
Yeah, kwa ninapofanya mistake waga ananiambia, na ninapoona mistake pia kwake namwambia.
Ndio.
Yeah.
Hivi labda tutegemee collab na msanii yupi wa hapa kwetu labda?
Kwa sasa bado
Ni kwa nini labda bado na tunaona wengine wanaendelea kufanya collab, au labda wewe hujawahi kuombwa collab labda?
hamna collab, zinakuja nyingi tu, lakini nategemeana nafanyaje hiyo collab.
Ndio.
Umeona, yeye ndio maana nakwambia kuna round nazipiga, natoka natoka natoka, kuna vitu ambavyo ni private sana, so watu hawawezi kujua ni kitu gani nachokifanya, ili mradi hicho kitu nitimize kionekane, ndo watajua nafanya kitu gani.
Ndio. Ndio.
Yeah.
Yeah, tukiachana na wimbo ambao umetoka, labda tutegemee wimbo upi labda unaokuja?
Nyimbo ni nyingi afu kubwa bro, zinakuja tu soon.
Ndio. Ndio. Labda majina watu wategemee, wabaki wanasubiri.
Sasa nikimpa jina itakuwa ni ngumu. Muda wa jina ukifika nitampa jina.
Ndio.
Maana si unakuja muda wa jina linatembea cover lile.
Ndio.
Lazima ataelewa, na muda wa kazi ukifika kazi itatoka.
Ndio.
Yeah.
Hapa kwetu labda ushawahi kufanya na madirekta wangapi labda kazi?
Hapa nishawahi kufanya na director ni mmoja nahisi.
Ndio.
Nishawahi kufanya na mmoja.
Yeah. Na wewe ni mzee wa kutoka na kuingia, labda ni utofauti gani uliona kwa huyo ambaye ulifanya naye hapa na hao ambao unafanya nao huko nje?
Utofauti unajua unapokutana mtu tofauti na yule ulomzoea au na yule ambaye ulikuwa naye, lazima utofauti uwepo.
Ndio.
Hata ukitoka mjini uje ufanye na hapa utaona utofauti.
Ndio.
Hata ukitoka hapa ufanye na wapi utofauti lazima uwepo. So kila mtu ana utofauti wake kwenye engo zake.
Ndio. Ndio. Na labda una lipi la kuwashauri madirekta wetu kuhusiana na hichi ambacho unakifanya kwa muda huu?
Yeah. Kikubwa wa focus wanafanya vizuri.
Ndio.
Yani kwa tulipotoka mpaka sasa hivi hapa tumefikia hatua kubwa sana, so wazidi kupambana na kufocus, ila ubunifu uwe mwingi, wasiwe watu wa kufanya vitu ambavyo vinaendana.
Ndio.
So like huyu kafanya hichi na mimi nifanye hivi hivi, no.
Ndio.
Wao wabunifu.
Hivi we ile neno la Ebembe to the World unaipa asilimia ngapi labda?
Asilimia ngapi kiaje labda?
Labda kwa mafanikio yake labda ina asilimia ngapi labda kwa mbeleni, au na wewe kidogo una support lile neno labda?
Neno Ebembe to the World ni nzuri.
Ndio.
Ni nzuri sana, na Ebembe to the World mimi siwezi kupinga kwa sababu si unajua ndo mazingira yetu.
Ndio.
Ya lazima tu support, lakini inategemeana mtu unafanya kazi, kila mtu anafanya kazi, ana ndoto zake na ana malengo yake na ana future yake.
Ndio.
Yeah. Kwa hiyo yule alowekeza kabezi yeye kwenye Ebembe to the World kaona kwamba huku ndo kuna chochote cha kwangu, basi aendelee kufocus na apambanie huko huko.
Ndio.
Yeah, ila kuna wengine wana future zingine, usione wengine hatufanyi sio kwamba hatuhitaji kufanya wala hatuwezi tukafanya, hapana. Maana ni kitu cha nyumbani na walijitokeza walokileta kikafanya vizuri.
Ndio.
Yeah.
Watu wanaweza kujiuliza kwa nini wewe hutaki kufanya Ebembe to the World labda?
Hiyo inategemeana na future zangu mwenyewe.
Ndio.
Na unajua future ya mtu huwezi kuielewa kabla hajakamilisha jambo.
Ndio.
Jambo likikamilika tu lazima uelewe huyu jamaa alikuwa na maana gani na future yake ilikuwa imekaaje.
Ndio.
Yeah.
Labda kipi ambacho labda wewe unakiona kwa hapa kwetu kwenye muziki?
Kitu kipya?
Ndio.
Mimi sioni kipya, naona ni vile vile tu yani. Si unajua watu wanapita mle mle.
Ndio.
Naona ni mle mle, sioni kipya.
Ndio.
Yeah, sioni kipya.
Na ndio maana usapoti sana Ebembe to the World au vipi?
Akusupport na support, kusupport na support, ila mimi kwa kufanya Ebembe to the World ndo kidogo ni changamoto kwangu kutokana na misingi yangu na future zangu mwenyewe.
Ndio. Ndio.
Yeah.
Ndio, vizuri sana. Hivi kati ya wale ambao ni maproducer wa hapa nyumbani labda ushafanya na wangapi?
Hapa nishafanya na Alex,
Ndio.
nishafanya na Piano, nishafanya na nani mwingine, na Dilop.
Ndio. Ndio.
Yeah, enzi hizo.
Ndio. Okay, vizuri sana. Kati ya wale ambao ulifanya nao, labda yupi alikuwa ni mkorofi sana? Unajua kuna watu wanasema director mkorofi.
Dilop.
Dilop yule Shalom yule ni mkorofi sana yeye.
Ndio. Ndio. Na labda ilikuwaje sasa mpaka ukamalizia wimbo na ukorofi wake wote?
Ya, ukorofi sijaona kwangu, sema kuna ni historia ndefu, kuna mdada fulani kipindi hicho ni zamani lakini hiyo.
Ndio. Ndio.
Alienda kurekodi kule, sasa kuna maneno yale ya kashfa, si unajua maneno yale yananili ya shombo yale.
Ndio.
Ya, alimfanyia vitu ambavyo sio poa Dilop.
Ndio. Okay, vizuri sana. Na labda tu chochote kile labda unaweza kuutafsirije labda mziki wa hapa kwetu, labda kuutafsiri labda.
Mziki wa hapa ni mzuri.
Ndio.
Ni mzuri, wanafanya vizuri wasanii wa hapa pia.
Ndio.
Ya, na watu wanaosupport wazidi kusupport tu kuupeleka mbali mziki.
Ndio.
Hilo ndo jambo ambalo mimi naweza nikaliongea.
Ndio.
Ya, ila wasio na wanahukumu.
Ndio.
Why fulani ufanye hichi, wewe inatakiwa ufanye hivi, ufanye hivi, hapana. Unajua everyone ana plani zake bro.
Ndio.
Ya, kuna mtu yani alizaliwa kuona hapa.
Ndio.
Yupo alozaliwa kuona pale, yupo alozaliwa kuona kule, yupo alozaliwa kuona mbele zaidi, ndo tunatofautiana hivyo.
Ndio.
So kila mtu ana plani zake.
Ndio.
Na mtu huwezi kumuelewa kama plani zake hazijatiki.
Ndio.
Zikitiki ndo utalewa kumbe huyu jamaa ndo alikuwa yuko hivi. Ah, kumbe ni hivi bana, kweli.
Ndio.
Ndo nakuja kupata nanili. Yeah.
Ndio. Oh, labda tu niulize kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kuhusiana na muziki. Hivi wewe labda unategemea future yako kwenye muziki, unategemea kufika kwenye level gani labda?
Ah bro, mimi sinaga level ambayo nahisi nitalizika nayo.
Ndio.
Mimi nahitaji nifike level za mbali sana kwa, yani kwa fikra zangu na kumbukumbu zangu na akili yangu inavyonitumaga.
Ndio.
Yeah. Kwa hiyo siwezi nikakwambia mimi nataka nifike level ya mtu fulani au ni level fulani, hapana.
Ndio.
Mimi nia yangu ni kwenda kwenda tu.
Okay, vizuri sana. Labda tuseme tu neno moja kwa mashabiki zako mdau.
Yeah, nani, neno la kwanza mimi nawakubali sana, nawapenda, wazidi kunisupport.
Ndio.
Yeah, tuzidi kuelekezana, tuzidi kukaa pamoja, kupush mziki mzuri.
Ndio.
Then mambo mazuri tu yanakuja very soon. Wawe tayari kupokea mambo mazuri afu makubwa.
Ndio.
Yeah.
Labda watu wanaweza wakajiuliza mbona Dalma Boy muda wote amevaa miwani mazee. Ajaribu kutoa afu atuambie tu tusisahau kusubscribe channel yetu ya Eladi TV.
Unajua hii hapa kidogo waga kuna matatizo yananisumbua kiafya, yeye.
Ndio. Yanakusumbua.
Ndio maana waga naitumia sana. Yeah. So hilo kusema tu subscribe naweza nikaongea pia, nilikuwa ninayo.
Ndio, haina shida.
Naweza nikaongea.
Ndio.
Kwa nini niambie sasa hivi au?
Ndio, ndio.
Ah. Wewe unaiangalia TV ya Eladi, inatakiwa ufanye kusubscribe, kulike na kucomment na kushare pia ili kupata update nyingi za Eladi TV.
Ndio.
Yeah.
Okay, asante sana. Sema nini, uko nami Bro Snitch. Watu wanasemaga mbona video zenu zinapanda lakini hatuoni zinatokea. Mnakuwa mmekosea mazee. Hamja turn on all notification. Kwa hiyo watu wanajiulizaga kuturn on all notification ndo nini? Kwa ni ile kengele ambayo inatokea ukisubscribe, kuna kengele tatu zinakuwa zimetokea hapo kwenye ubao wako. Kwa hiyo unatakiwa kutouch ile ya kwanza kutoka juu ili pale ambapo tutakuwa tunapandisha video zetu SMS zitakuwa zinakufikia na kuziona huko huko. Tulisema nini? Tunasema kwamba muda wote unaokuja, yani mwezi ujao, tutakuwa hatutumi linki au kushare linki ovyo kwa sababu ya uwizi wa viewers unaoendelea. Kwa hiyo unatakiwa kusubscribe tu ili video ziwe zinakufikia na unaziangalia kimya kimya. Tunahofia sana kuibiwa subscribers. Kwa hiyo kitu kama hicho. Kwa hiyo unatakiwa kushare kwa watu wengine na wenyewe wapate taarifa zetu kwamba linki tutakuwa hatuzitumi tena. Kwa hiyo asante, ulikuwa nami Bro Snitch, nyuma kamera yuko Oji. Asanteni sana.